Iwe. Nakujia na somo zuri la namna pekee leo linazungumzia namna ya hekalu la Mungu. Tunapozungumzia hekalu la Mungu ninamaanisha miili yetu. Mungu ndiye aliyetuumba na anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo anatuhitaji tuitunze. Tunapoendelea na somo hili, fumba macho tuombe. Baba yetu muumbaji, utufundishe unahitaji tutunzaje mahekalu yetu, ututunzaje hekalu lako ambalo ni miili. Utubariki, utuongoze, nasi tutatii kwa jina la Yesu, amina. Miili yetu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu, na Biblia inasema mtu atakayeharibu hekalu la Roho Mtakatifu, yaani miili, Mungu atamharibu mtu huyo. Lakini leo tuangalie tunatakiwa tulaje. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa chakula gani? Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 29 mpaka 31 inaelezea Mungu akampa mwanadamu kila mche utao mbegu, akampa ale matunda na mbegu. Ilikuwa ni chakula cha mwanadamu cha kwanza. Baada ya mwanadamu kuingia dhambini, Mungu akamwongezea chakula kingine. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 18 akasema michongoma na miiba itakuzalia nawe utakula mboga za kondeni. Tukaongezewa mboga za kondeni. Hakukuwa na shida, watu wakaendelea kuishi vizuri. Baadaye Mungu akaongezea wanadamu chakula kingine. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 5 akasema nimekuongezea na wanyama, utakula nyama kama nilivyokupa mboga za majani. Akaeleza utaratibu, lakini nyama pamoja na uhai, yaani damu yake usile. Maana ukila Mungu ataitaka kwa mkono wa mtu upeleke damu uliyoila. Haitutakiwi kula damu. Lakini baada ya hapo Mungu akaeleza namna ya kula hao wanyama, akasema kuna wanyama safi na wanyama wasio safi. Hata Nuhu alipokuwa anaingia katika safina aliambiwa wanyama walio safi jitwalie saba saba, na wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke, kwa ajili ya kuhifadhi uzao. Hatuoni Biblia inatuambia Nuhu aliuliza wanyama safi ni wapi na wasio safi ni wapi? Hapana, alikuwa anaelewa. Sasa tutatambuaje basi? Biblia katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 kimetuelezea namna ya kula. Biblia imeeleza, amesema wanyama hawa mtawala, hawa msiwale, ndege hawa mtakula, hawa msiwale. Ameeleza pale wanyama, Biblia imeeleza wanyama hawa mtakula. Akasema sifa za wanyama ambao tutaruhusiwa kula katika Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Hata Kumbukumbu la Torati sura ya 14 imeeleza ujumbe huo huo kwamba wanyama tutakao kula, kwanza sifa awe ni mnyama ambaye hula akacheua akatafuna tena, kama ng'ombe kuwa anakula baadaye anacheua anaanza kutafuna tena, mbuzi na kondoo na wengine. Sifa hiyo ya kwanza. Sifa ya pili, awe na kwato zilizogawanyika pande mbili kama za ng'ombe, kama za mbuzi, awe namna hiyo. Akikosa sifa mojawapo, akawa na sifa moja, akakosa sifa ya pili, huyo hafai. Na ndio maana akataja pale wanyama ambao hafai, akasema nguruwe ana kwato zimegawanyika pande mbili, lakini hachewi, ni najisi. Sungura ana sifa zile, kwato zake hazipo hivyo, hafai. Kwa hiyo tunapaswa wapendwa kula kwa kulingana na utaratibu wa Mungu. Lakini pia si hivyo tu, maandiko matakatifu yanaendelea kueleza juu ya ndege. Ndege wameelezwa pale, akaeleza ndege tunapaswa kula, lakini akasema na tai na furukombe na koikoi na kongoni na bundi na mumbi na bundi mkubwa na mweri na wengine msiri. Mpendwa, hatupaswi kula kila ndege. Lakini akazungumzia samaki, asema samaki awe na magamba na mapezi. Ikiwa hana magamba, unamshika tu anateleza hivi kama kambare anateleza hivi, usile. Biblia imekataa. Mpendwa, Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ameeleza namna ya ulaji. Japo kuna watu wamejaribu kuhalalisha, kuweka, kurahisisha, wakasema hapana, tunakula kula tu. Biblia imeeleza, na ndio maana kile kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 15 hadi 17 anasema Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kiberiti na ameeleza pale akasema, nao watakao uawa na Bwana watakao ni wengi, sio wachache, wale wajitakasao nyuma yake aliye katikati ya bustani, wakila nyama ya nguruwe na panya na mchuzi, watakoma pamoja, asema Bwana. Hata mchuzi, ani mimi sili nguruwe, nakula tu mchuzi. Mimi sili sungura, mimi nakula tu mchuzi. Watakoma pamoja, asema Bwana. Lakini pia kitabu kile cha Isaya sura ya 65 mstari wa kwanza hadi wa 3 ukisoma pale anazungumzia panya na michuzi ya vitu hivyo vichukizavyo. Atakaye kula hivyo Bwana ana watu wanamkasirisha sana Bwana. Mpendwa, Biblia imeweka vitu bayana, lakini wanadamu wamejitahidi kurahisisha mambo, wamejitahidi kuleta mafungu mengine, eti kijitakasa na Bwana sikite najisi. Mara mwingine akaleta fungu lingine, anasema kimwingiacho mtu sio kimtiacho najisi. Wamechukua chukua mafungu Ili kuweza kurahisisha kuboresha dhambi. Mpendwa, nipende kwambie mafungu hayo hayaelezi mambo haya. Somo linalofuata nitakuelezea utata wa masomo haya, utata wa mafungu haya ambayo watu wanasema inaeleza. Kwa nini hapa anasema kimwingiacho mtu sio kimtiacho unajisi, alimaanisha nini? Kilichotakaswa na Bwana usikiite wewe najisi, alimaanisha nini? Na mafungu mengine yenye utata. Fuatilia somo linalofuata, utapata ukweli wa mambo haya na Mungu akubariki. Somo linalofuata ni hekalu la Mungu, kulinda hekalu la Mungu, sehemu ya pili. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza, tutaingia sehemu ya pili ambayo inaeleza mafungu yenye utata. Mungu akubariki sana unapofuatilia mambo haya. Mungu akubariki unapokwenda kulinda hekalu takatifu la Mungu, yaani mwili wako. Usiweke vitu vinavyodhuru. Wengine wameweka vitu vinavyodhuru, wameweka majani ya ajabu ajabu, wameweka wakisema tunakula tu mboga za kondeni, wakawa wanatafuna mirungi. Tunakula mboga za kondeni, wakawa wanachukua bangi. Mpendwa, mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hata anayevuta sigara, huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, si wa kuingiza moshi. Moshi sio chakula. Tutajifunza vizuri katika somo linalofuata. Ukiweka majani mengine yanayoleta shida kama kahawa na zingine, Biblia inazungumzia vitu kama hivyo. Maana miili ni hekalu la Roho Mtakatifu, tulinde afya zetu kwa sababu miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana atakayeharibu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mungu akubariki unapofuatilia masomo haya. Abariki somo hili kwa jina la Yesu.